Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itoshe kusema viongozi wote wa chama na serikali na vyama vingine walioko jukwaa kuu, ndugu wananchi, ndugu wafiwa, ndugu viongozi wa dini, hakuna maneno mazuri nayoweza kuyaeleza isipokuwa kusema pole sana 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 kwa tukio hili kubwa la kusikitisha ambalo limejaza huzuni kwetu sote. Kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa na kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM ndugu John Pombe Joseph Magufuli na katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru Ali Kakulwa, chama pia kimetuma hapa timu ije kusimamia serikali ili kuhakikisha ya kwamba zoezi hili linafanyika kwa kujitoa zaidi, kwa hamasa ya juu, kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu watu ambao wamepoteza maisha na kujeruhiwa hawa hapa si tu wametoka kwenye vyama vyote na wasiokuwa na vyama, ni ndugu zetu. Nafahamu wakati tukio hili linatokea tulikuwa tayari tumeshafanya uamuzi mkubwa wa kuendelea kuboresha usafiri na usafirishwaji katika Ziwa Victoria. Imekuja kama mshtuko, tumejawa na simanzi, lakini tunamwomba Mungu wa mbinguni aendelee kuwaimarisha zaidi wafiwa, ndugu, jamaa, marafiki na wote walioguswa na msiba huu. Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuisimamia serikali kuhakikisha ya kwamba kazi ambayo imeshaanzishwa ya kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji katika Ziwa Victoria inakamilika kwa wakati, lakini kuendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria ili kuhakikisha ya kwamba uendeshwaji wa vyombo hivi wakati wote unazingatia misingi ya usalama. Na katika hili tumesema uchunguzi umeshaelekezwa ufanyike, ukamilike, ili haki ya wale waliotangulia mbele ya haki na wale ambao wamenusurika ipatikane. Pole sana sana, Mungu wa mbinguni awaimarishe, na naleta salamu hizi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.